Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine kukutana kwa zote matendo kwa mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na LADYNAA pamoja na GIGY Money. LADYNAA bana ameweza kuposti kuna interview moja ya mwanadada GIGY Money, ni ya kitambo by the way. GIGY Money alikuwa anaulizwa kwamba hivi ni kweli GIGY Money wewe ushatembea na ALIKIBA pamoja na ABDUKIBA, manake mtu na mdogo wake? Na GIGY Money akawa amejibu yes, mimi nishatembea nao wote wawili. Lakini akamwambia kwamba nilitembea nao wote lakini kwa wakati tofauti tofauti. Huyu ALIKIBA nilianza naye lakini baadaye nikawa nimetembea na ABDUKIBA. Kwa GIGY Money bana, watu wengi wamekuja kusema kama da, inaonekana mwanamke kikweli hayuko vizuri kichwani. Kwa nini aseme vitu kama hivyo? Anahojiwa, anaongea hata kama ni kweli umetembea nao wote, ya nini yote jamani kujidhalilisha? Ndio maana ALIKIBA aliweza kuchukia baada ya kuonekana hiyo interview inasambaa, halafu inaonekana ALIKIBA aishaga tembea na GIGY, lakini pia mdogo wake katembea na huyo mwanamke. Sasa wanasema kama jamani, huyu mwanamke inaonekana kuna changamoto kichwani mwake, hayuko vizuri. Mwanadada LADYNAA ameweza kuposti hiyo interview ya GIGY Money na akaja akisema kwamba du jamani, kuweni kuwa uyaone walahi, leo ndo nimeyaona sasa. Nilikuwa naambiwa kuwa uyaone, nilikuwa sijui ni nini. Wasema kwani ukitembea na mtu ni lazima utangaze? Hata kama hujafundwa ni kitu mwanamke lazima uelewe tu, sio sifa kufanya matangazo, ni kujidhalilisha. Hamna faida yoyote ya kusema mimi nimetembea na mtu fulani. Huyu mwanamke sijui ni wa wapi. Yaani kweli umezaliwa chooni. Kwamba kwa akili yako tu kikawaida kama binadamu, kama mwanamke, sio vizuri kukaa na kuanza kujisifia mimi nimetembea na mwanamke fulani au mimi nimetembea na mwanaume fulani. Kwa sababu inakuwa sio vizuri, haina sifa, haina labda itakuongezea thamani yako. Hapana, wote endelea kubaki vile vile siku zote, ila kujidhalilisha ndo kwingi. Kwa hiyo mwanamke ambaye ni GIGY hapa anajidhalilisha tu, kuanza kusema kwamba ametembea na ALIKIBA, ametembea na ABDUKIBA, ni kujidhalilisha na kuonekana mwanamke wa hovyo. Ni bora angetulia. Wasema yani huyu mwanamke hana akili kabisa. Hivi unatoka mbele za watu unasema umetembea na ALIKIBA, umetembea na mdogo wake, halafu unajisifu. Hivi wanawake siku hizi jamani mpoje? Hivi unashindwa kabisa kujiheshimu, unashindwa kabisa kukaa na siri moyoni. Hata kama umetembea nao inabaki kuwa siri yako. GIGY Money unajaibisha sana ujue. Yaani wewe kikweli ni kwaga na kuonaga ni mwanamke poa, ila sasa nimeanza kukushusha vyeo na kuona ni takataka tu. Wasema ila huyu naye amekata tamaa na maisha, hawezi hata kupata bwana wa maana. Hivi unakaa kabisa unajitangaza wewe umetembea na mwanaume mtu na mdogo wake, halafu mbele za kamera, mbele za watu, waandishi wa habari wanakuuliza maswali. Kuna baadhi ya vitu vingine GIGY Money haitaki kuviongea, unabidi tu useme no comments, halafu napita hivi. Jamani, mimi sijapenda kwa kweli huyu GIGY anachokiongea, hana akili vizuri. Wasema jinga la mwaka, kiki za bure. Yaani unalazimisha kiki ili uweze kutrend uzungumziwe, lakini ujue unajaribia mwenyewe. Unaonekana ni mama na mwanamke wa ajabu. Kumbuka mwanao anakuwa anakutana na hizi interview, utakuja kuaibika baadaye. GIGY Money usijifanye wewe. Okay, kama mdomo umemponza GIGY Money. Wasema jamani, huyu mwanamke sijui yupoje. Da, kiukweli mpaka najuta kumjua. Wasema wa jamani, huyu kashindikana wallahi. Anaongeaga ukweli, wakati mwingine ni ujinga tu. Unajua ujuaji mwingi ukizidi unaenda kuwa tahira. Sasa huyu ndio GIGY Money anayechamba, mbona kama mnaunga hivi? Sijui kwa nini ulimkaribisha huyu kwako. Da, kuna wengine hawabebeki hata kidogo. Yaani huyu mwanamke kwa kweli mimi simuwezi. GIGY Money hana akili vizuri. Inaonekana kuna shida sio bure. Inaonekana kuna shida sio bure. Sasa kwamba jamani, haya maneno mimi nasema hivi, haya maneno mimi nasema hivi, huyu atake astake, atake astake, kutakuwa na kitu ambacho hakiko kichwani. Yani mwanamke GIGY unajitokeza mbele ya watu unasema kauli kama hizo, hivi kweli wewe una akili vizuri? GIGY Money una akili kweli vizuri?
Unajielewa. Inabidi sometime umuogope Mwenyezi Mungu tu hata kidogo, maana si kwa maneno hayo unayotoa wala haimpendezi Mwenyezi Mungu. Wasema anasemaje, huyu mwanamke hanaga akili kabisa. Wasema yani wasanii wote wanatakiwa wagombane, hamna kukaa kwa amani. Sasa kwamba jamani, huu ugomvi unasambaa kama kipindupindu mpaka sasa hivi nimeshasahau. Okay. Wasema kwamba mimi nahisi Gigy Money katumwa kuzima issue ya Mondi kumzagamua. Wasema kwamba du, wasema kwamba ungemkomesha huyu hapa. Okay. Wasema kwamba jamani, zamani wanaume ndo tulikuwa tunajisifia kuwa tumetembea na tumeseksi au tumetembea na wanawake wengi. Nowadays wanawake ndo wanajisifia kuwa wametembea na wanaume wengi. Hivi kweli hizi zama zinaenda wapi jamani? Mbona tunazidi kupoteza Utanzania wetu? Kila mtu na yule ex wake ambaye hataki watu wajue kama alipita naye. Yaani unaweza tamani siku zirudi nyuma urekebishe. Kuna wakati unakaa unajiuliza hivi nini kilinikutaga mpaka nikadate na yule mwanamke. Sasa ALIKIBA anajuta kutembea na huyu mwanamke kabisa. Mwanamke mpumbavu kama huyu. Wasio kama anasemaje? Gigy Money na yeye anaonaga kama sifa vile, wacha achukuliwe hatua sasa. Sheria ikizingatia sasa hivi Kiba yupo na mahusiano yake, alafu kutwa mtu anajitupa kujipendekeza, anajitapa na kujipendekeza kwamba ametembea naye. Kikweli ALIKIBA inabidi amshtaki mwanamke ili mazoea yaweze kuisha, vinginevyo ataendelea kudhalilishwa King Kiba. Gigy Money ulizaliwa chooni kweli, ndio maana akili yako haiko vizuri. Yaani huwezi kukaa na kila siku unazungumzia mambo ya ALIKIBA wakati ALIKIBA mwenyewe alishaga kuacha kitambo sana. Kwa ni bora ungekaa tu kimya, ungekaa tu kimya ise. Mimi sipendi hizi mambo za kuongelea haya maisha ya mitandao yanaishi, kumbukeni yanadumu sana. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Wewe comment yako hapo chini kama namba yako ya kwanza kabisa kutembea channel pendwa 2GETHER Online. Basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa. Unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati, unagusa maandishi yetu kwa subscribe baadaye tukima kingine gusa mara moja. Maana hapo kwa maisha kabisa kwa zote sisi tunapita nazo kila wakati kwa baadaye endapo ja akibless kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me again.